Habari za alasiri. Sawa. Kwenye uwasilishaji uliopita tulizungumzia swala la ajira, watu kuajirika na kuto kuajirika. Tukaona kwamba kwa mujibu wa Sheikh Hidhri au kwa uhalisia mtu anaweza akawa na skills lakini akawa na bad behavior, tabia yake mbaya ikamfanya yeye asiweze kuajirika. Sasa tabia wanasema ni ngozi, lakini kupitia njia fulani tofauti tofauti tabia inaweza ikabadilika. Itabadilika kwa sababu gani au kwa namna gani? Hiyo mada hii imekuja kuwasilishwa hapa. Hii mada inasema be a teacher, kuwa mwalimu. Use an easy ways to change people's habits. Tumia njia rahisi kubadilisha tabia za watu. Naweza kaanza kuuliza, japo nimewapa jibu pale. Huyu ni nani? Eh? Mnyaka picha, photographer. Nikishika pia kamera mimi nitakuwa ni photographer? Hapana. CM nitakuwa photographer? Hapana. Nikishika kamera na nikapiga picha nitakuwa photographer? Nikiwa na cheti cha photographer ndo photographer. Photographer ni nani? Ni mwenye cheti, maana amesomea. Alipa majibu mwishoni. Dokta, swali ni lile lile. Awe na cheti, yule ambaye anakuambia na unamwambia naumwa kichwa akakupa kichwa nauma, meza Panadol utapona, na ukameza ukapona. Huyo pia ni daktari au daktari ni mtu yupi? Kwa sababu kuna watu hawajasomea hawana cheti, lakini anaweza ukamwambia ugonjwa wako naumwa tumbo, nenda kachukua mzizi fulani mnyonyo meza na unapona. Daktari ni nani? Hana cheti lakini ana ule ujuzi. Software engineer Shehari, kuna cheti. Mimi sasa hivi nimeanza kozi mwenyewe ya kusomea bila cheti, sina physics, lakini nimenunua kompyuta kwa sababu ya kusoma software engineering. Nishaanza kula kozi ya app. Mimi nitakuwa software engineer au wewe ulikuwa na cheti? Naenda kwa mechanic engineering, shehe wangu Adamu hapo. Nikija na spana hapa nikaanza kufungua gari au nini, nitakuwa ni mechanical engineering au wewe ambao una cheti? Swali ni lile lile kwa kila sehemu ambayo tutaenda, hata mafundi simu na hata hao walimu wenyewe, kwamba mwalimu ni nani? Yule mwenye cheti au yule ambaye anaweza kufundisha? Kwa sababu nakumbuka mwaka 2018 au 19 au 19 20, 18, 19, 17, 18, rais ambaye alipita alitoa walimu ambao wana vyeti feki. Walikuwa wamefundishwa kwa muda mrefu na watu walikuwa wanafaulu kupitia walimu wao, lakini wakatolewa kwa sababu hawana vyeti. Je, hawafai kuwa walimu kwa sababu hawana vyeti au mtu hafai kuwa mwalimu kwa sababu hana sifa za kufundisha darasani? Kwa hiyo nikisema mada hii nasema this is not about certificate. Hii sio kabisa kuhusu vyeti. Hii ni kuhusu kile ambacho wewe unaweza kukifanya. Hii mada ya leo be a teacher sio kuhusu cheti. Una cheti cha walimu au una cheti labda cha ufundi, sio kwa hivyo kabisa. Ni kile ambacho unaweza kukifanya wewe kama wewe. Who is a teacher? Who a teacher really is? Huyo mwalimu hasa ni nani? Tunasema a teacher is an individual who facilitates learning and impact knowledge, values, vision to the people. Yaani yule mtu ambaye ana facilitate ufundishwaji au usomaji kwa kutia values, nikimaanisha tamaduni, maarifa katika watu ambao hawana. Na hii inaweza ikawa formal au informal. Huwezi kuwa formal bila kuwa na cheti. Ina maana utaenda kwenye school, university, lakini kuwa kuna informal way of teaching. Na hapa nitauliza swali, naomba ndio leo nijibu. Nitajie mwalimu wako mmoja unayemkumbuka kwenye maisha yako yote. Mwalimu Ruben. Lukman. Nsopo. Adam nilikuuliza ulinitajia. Mimi mwalimu wangu mkubwa ninayemkumbuka kwenye maisha wa kwanza ni mzazi wangu. Kwa sababu tunasema kwamba asiyefunzwa na ulimwengu mamaye atafunzwa na ulimwengu. Imeanza mamaye kwa maana wazazi, itafuatia ulimwengu. Maana ulimwengu ndio hizi fomu, lakini mamaye ambaye ni wa kwanza ni maisha ni wazazi. Mzazi ndiye mwalimu wa kwanza na mkubwa. Na ndio maana zamani tulikuwa tunasema mtoto wa mwenzio ni wako, kwa maana kwamba wewe ukiwa ni mtoto wako utakuwa ni mwalimu kwake. Na ndio maana tunasema be a teacher, bila kujali una cheti au huna cheti. Kwa hiyo mwalimu kazi yake ni kufundisha na kufanya mtu ajue kile ambacho akijui. Kwa maana hiyo Leo ukinifundisha namna ya kutumia simu aliyekuwa nilikuwa sijui, wewe ni mwalimu kwangu. Ukinifundisha namna ya kupiga hodi kama nilikuwa na utovu wa adabu kuingia kwa mtu bila kupiga hodi, wewe ni mwalimu kwangu. Kwa hiyo hapo tunasema kila mtu ni teacher, kila mtu ni mwalimu kwa dhana hiyo. Sasa kwa nini wewe ni mwalimu au unajitambua kama wewe ni mwalimu? Na ndio maana tunasema be a teacher. Sasa sisi walimu ndani kwa dhana hiyo ya wote, sisi walimu wote ndani wote ni walimu sasa hivi, kwa sababu CM, Harith, Farid ushaye kumfundisha mtu kitu chochote kwenye maisha yako. Kwa hiyo wewe ni mwalimu kwa hiyo sekta ya kufundisha kitu. Kwa nini sisi walimu tunafanyaje kubadilisha tabia ya mtu? Yaani ili uweze kumteka mtu tabia yake ambaye ana tabia mbaya, labda makuzi mabaya, unabadilisha vipi tabia yake? Nilienda ofisi za TZ Media nikakuta kuna mada nasema ego. Mtu anabadilishika kwenye ego au habadilishiki? Ego ya mtu inabadilishika au haibadilishiki? Mara nyingi mada zangu ambazo naziwasilisha huwa nazipata pale kwenye hii mijadala, kwa sababu napenda kujadiliana kwao. Kwa hiyo tutaweza kubadilisha tabia ya mtu. Kwanza, jambo la kwanza na la msingi ni empathy. Nadhani empathy nishakuelezea kwenye wasia yangu uliopita kwamba huruma. Huruma ni ile hali, empathy ni ile hali ya kuelewa na kuhisi kama mtu mwingine anavyohisi iko kitu. Ina maana tukitoa mfano wa picha yetu, huyu hatumuoni, pengine ana shida au ana janga fulani kwenye maisha yake, sawa, labda ana njaa, whatever. Huyu anaonyesha kuwa yupo pamoja naye, ameelewa hilo swala lake na anajaribu kuonyesha kwamba yeye yupo pamoja naye kwenye hilo swala ambalo linamkumba. Ina maana mtu yoyote ambaye atakuwa ni mwanafunzi wako kwa wakati huo, wewe kama mwalimu ukionyesha kuwa una huruma kwenye jambo lake na unanielewa, ni rahisi kwa kiwango kikubwa kukupa hadhi na kuweza kubadilisha tabia yake, kwa sababu atakuwa amekubali au umempa njia mojawapo ya yeye kukubali kubadilishwa nawe, kwa sababu atakupa hadhi kwamba unamuonea huruma na unamjali kile ambacho anacho. Cha pili, patience, uvumilivu, subra. Hii kitu ilikuwa inakujaga hapa Fikra, sijui sasa hivi iko wapi. Uvumilivu. Ukiwa kama mwalimu au sisi walimu tunavyofanya kwenye kubadilisha tabia za watu, inabidi tuwe na subra, kwa sababu tabia yangu haifanani na tabia ya Ndele, tabia ya Ndele haifanani na Shobeza, Shobeza haifanani na Sheikh Farid au Harith. Kila mtu ana tabia yake kulingana na mazingira yake ambayo amekulia kwenye maisha. Kwa hiyo kuna watu wana tabia za pupa, wengine hawana tabia hizo. Kuna watu wana tabia za kuongea kama Ndele, kuna watu wa kimya kama Sheikh Yahya. Kwa hiyo hii tofauti kwenye unataka utoe shida fulani au umfundishe mtu fulani, lazima uwe na subra, kwa sababu mtu mwingine anakuwa yeye hakuelewi kwa mwanzo, na ndio maana hata mitume walipata shida kwenye kuwafundisha watu, kwa sababu watu hawapo. Unapokuwa mwalimu huwezi kupokelewa kwa uzuri, yani mwanzo upokelewe kwa uzuri na wanafunzi, na ndio maana hata ukiwa darasa la kwanza wanafunzi huwa wanapigwa sana, tofauti na level za juu. Ndio maana darasa la kwanza mtapigwa fimbo sana, ikienda O level vitapungua, advanced itapungua na chuo itapungua, kwa sababu kwenye kusoma mwanzo huwa ni gumu, yani mtu hawezi kukubali kwamba wewe ni mwalimu wako kwenye maisha. Kwa hiyo uvumilivu ni jambo la msingi, kwa sababu hili linafaa sana kwa wale wanafunzi ambao ni slow learner. Unaweza ukamfundisha hata mara 10, lakini namna yake ya kuchukua mambo haipo haraka, anachukua mambo kwa utaratibu. Lakini kuna mtu mwingine ukimfundisha mara moja anaweza akachukua. Kwa hiyo kama mwalimu au sisi kama walimu inabidi tujue kwamba sisi nafasi yetu kama walimu tuwe na uvumilivu na subra kwenye kuwafundisha wanafunzi. Active listening, kusikiliza kwa makini. Ili uwe mwalimu lazima usikilize, kwa sababu mwanafunzi ana changamoto kadha wa kadha. Huwezi kumfundisha mtu ambaye haelewi bila na ukaforce kuendelea kumfundisha wakati anaelewa. Cha kwanza itabidi ujue changamoto inayomfanya asielewe ni kitu gani. Kwa hiyo ili kujua changamoto yake lazima usikilize kile ambacho anakisema. Yeye anasema anahisi kwa nini anafeli hapo. Na ndio maana mwanafunzi walimu sisi tukipa mwanafunzi mtihani akifeli huwa tunawaita, tunamuuliza kwa nini ulipata 40 mtihani uliopita au umepata 30, kwa nini? Tuambie sababu gani? Sababu yake anayokupa ndiyo inafanya ujue yeye amefeli kwa sababu gani. Na maana ukimsikiliza inakuwa ni njia rahisi. Lakini kama wewe ukiwa kazi yako ni kutoa adhabu tu kwa wanafunzi bila kusikiliza, yaani ukawa unatoa overview yako, ah, huyu haelewi, ajui kwa sababu yeye ni mzembe, ina maana utakuwa hauwezi kuwa mwalimu katika jamii yako, na hatimaye jamii itapotea kwa kiwango kikubwa, kwa sababu active listening inaonyesha kwa kiwango gani wewe una care au wewe unajali kwa huyo ambaye unamfundisha. Kwa hiyo mtu ambaye anajua anajaliwa, inakuwa ni rahisi kuweza Kucapture ile attention yake. Ya tatu, respectful attitude, ile attitude ya kuweza kuheshimu. Kwa sababu gani tunasema respectful attitude? You are a teacher au sisi ni walimu. Ukiwa mwalimu, wanafunzi wote ambao unawafundisha hao ni walimu wako pia. Walimu wako kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanakufanya wewe uwe mwalimu bora katika kila sekta na kila engo, kwa sababu wewe unakutana nao wakiwa na historia mbalimbali za kielimu, historia mbalimbali za kimaisha na kadhalika. Zile historia mbalimbali zinakufanya uweze kucapture yale matatizo ya mtu fulani nikutana naye katika mazingira mengine niweze kuya-adapt vipi. Kwa hiyo hii respectful, ukuwa unaelewa na kuheshimu kile ambacho mtu fulani anacho, kinakufanya wewe uwe bora kwenye engo hiyo, tofauti na kwamba ukadhania kwamba huyu ni mwanafunzi basi ni mwanafunzi na imetosha. Hiyo haiwezi kukupa sifa nzuri kama mwalimu na hauwezi kuwa teacher. Kwa hiyo be a teacher, lazima uwe na respectful attitude. Cha tano ni creativity, ubunifu. Ili uwe mwalimu bora au uwe mwalimu mzuri lazima uwe na ubunifu. Kwa nini ubunifu? Kwa sababu ubunifu unatupa njia ya kwanza ya start from easy, start from small and make easy. Unakufanya uweze kuanzia kwenye chini kabisa underground, kama alivyosema Sheikh Idhiri kwenye presentation yake, na utafanya uweke kwa urahisi katika hiko kitu. Tunaona mfano wetu hapa, hii mbegu ilipandwa ardhini siku ya kwanza, akamwagia maji siku ya pili, siku ya tatu ikachipua kidogo, mwisho wa siku imekuwa harage na kukua. Ina maana itaendelea mpaka kuzaa matunda. Ina maana huyu alianzia chini, hakuanza kwenye kuchukua ule mti mzima akaupanda akitegemea kuwa utazaa. Kwa hiyo wewe kama mwalimu lazima uanze kwenye stage ndogo ndogo, kwa maana huwezi leo ukaingia mwanafunzi darasa la kwanza ukaenda kumpa Archimedes principle and the law of flotation, utamzamisha kabisa, hawezi kuelewa kwa sababu yeye hiyo sio level yake, kutokana na thinking na ubongo wake unashika kitu gani. Kingine, make it obvious and attractive, kifanye cha kawaida na chenye kuvutia, kwa sababu mwanafunzi anapenda kitu ambacho binadamu tuna capture sana kutokana na kuona. Kwa hiyo tulikuwa tunaona maki itakuwa cha kawaida kwetu, na pia kikiwa kinavutia inakuwa ni rahisi, kwa sababu kitu kikivutia kinaleta stimuli ya kufanya mara kwa mara iko kitu tofauti na kitu kikiwa hakivutii, kwa sababu mtu akichukizwa nacho ni rahisi kukiacha iko kitu. Kingine, build rewards, toa zawadi. Toa zawadi kwa wanafunzi wako ambao huwa wanafanya vizuri au unawafundisha, ili itawapa motivation ya wao kuweza kuendelea zaidi. Foster consistency and accountability. Kama mwalimu hakikisha kila mwanafunzi unampa kazi yake ambayo anaifanya kwa wakati husika. Kwa sababu gani? Kumpa mwanafunzi jukumu itamfanya ajione kwamba yeye ana deni kwa kuweka kama mwalimu. Kwa hiyo hilo deni inabidi alimalize na lilipe kwa wakati. Hii itasaidia kuwafanya wanafunzi wapambane kukamilisha kile ambacho wanatakiwa kukamilisha kwa kama mwalimu. Cha mwisho ni be a role model, kuwa wewe ndio muongoza njia, yaani mtu wa mfano wa kuigwa, kwa sababu huwezi kuwa mwalimu unakataza wanafunzi msivae modo alafu wewe umepiga chupa ya maana na ina zipu pembeni. Kwa hiyo ukiwa mwalimu, kitu ambacho unakifundisha kwa wanafunzi wako, hakikisha wewe ndio mstari wa mbele unakiongoza, ili mradi wanafunzi wako wafuate footstep au ile miondoko yako kama mwalimu. Na kwa sababu hapa kwenye creativity tunasema struggle leads creativity and relaxing leads laziness. Ukiwa mtu wa kustruggle, una struggle katika kutafuta kutatua mambo, itakufanya uweze kuwa creative kwa sababu unaanza kuziona zile njia ambazo zipo behind the curtain, yani nje ya pazia lako. Lakini ukiwa umerelax, unaona kwamba kila kitu ni sawa, utakuwa umelala, then utakuwa ni mtu ambaye ni lazy. Cha mwisho tunasema promote growth mindset over fixed mindset. Mindset yako hakikisha kwamba imekuwa kubwa. Ni kwa sababu gani fixed mindset, promote growth mindset? Growth mindset is all about think and act positively. Umelala njaa, alhamdulillah, kwamba maisha yangu kesho itakuwa mazuri. Huu ni mtihani. Umefeli mtihani wangu, da, bahati mbaya sikusoma vizuri, kesho nisome nifaulu. Ina maana usiwaze kuwa mwalimu kakufelisha au umekoseshwa. Dhania kheri itasaidia wewe uweze kufanikiwa. Ina maana ukiwa kama mwalimu, mjengee mwanafunzi hiyo dhana ya yeye kufikiria katika jambo jema. Asanteni wote kwa kunisikiliza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Jega kwa presentation yako.